Anasema atawainulieni nabii katika ndugu zenu. Sikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Sikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyesikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyesikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Petro na Yohana walishangaza wazee na waandishi kwa kuwa na nabii Yesu, japo walikuwa watu wasio na elimu wala pia maarifa. Japo walikuwa watu wasio na elimu wala pia maarifa. Utashangaza shetani kwa vile unavyoyapata mema, uko na baraka kwa kumfuata mtumishi wake Mungu. Utashangaza shetani kwa vile unavyoyapata mema, uko na baraka kwa kumfuata mtumishi wake Mungu. Shida ulizo nazo na uovu ulio nao wewe, ni wazi kutengwa kwako. Heri ugairi usikilize nabii, upate amani yako. Heri ugairi usikilize nabii, upate amani yako. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba, ambaye Mungu amemsimamisha katikati yetu.
It's great gratitude to God of the founder mother in his servant ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, whom God has submitted in our midst.
Ndio unasikia waimbaji wanasema Mungu ndiye aliyesema atawainulieni mtu katikati ya ndugu zenu.
Does you hear the singer saying, it's God who said, he'll raise amongst you one amongst you brethren.
Anasema msikilizeni yeye katika kila jambo atakalonena nanyi, na itakuwa mtu asipotaka kumsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa kabisa na watu wake.
He says, listen unto him in every matter. He'll speak unto you. And one will fail to listen to that prophet, will be made to perish and be separated totally by his own people.
Unaagizwa kumsikiliza kwa nini?
You are commanded to listen. Why?
Maana Mungu anatia neno lake ndani yake.
Because God puts his word in him.
Yote anayoyazungumza mbele yetu hayatokani na nafsi yake, yatoka kwa Mungu wa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
Whatever is ministering in our midst, don't come from his own soul. They come from God of the Founder. God of the Founder, Mother,
Yeye ndiye anampa neno kwa ajili yetu, kwa sababu vile tulivyokusanyika, Mungu anajua shida zetu.
is the one giving the word for our sake. Because whenever we are gathered this way, God knows our trouble.
Hata vile umetoka huko nyumbani umefika hapa, Mungu anajua unasumbuliwa na nini.
Even the way you came from your home, you've come to this place, God knows what is giving you trouble.
Sasa ukifika hapa, tulia, sikiliza, mupe masikio yake huyu, mawazo yako, nia zako zielekeze hapo, uchukue yale atakayonena yeye.
So when you come here, be settled. Listen. Lend him your ears, all your thought, all your mind, direct to him, and take whatever he'll speak out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale atakayonena yeye, chukua yale yale.
Whatever he'll speak, take the same.
Wakati anazungumza, Mungu anatembea kwa kila mtu,
At a time he's ministering, God is visiting everybody
maana anajua kila mtu shida yake nini.
because he knows the problem to everyone.
Kwa hivyo kama umekuja hapa na una shida yako, una mahitaji yako, amini yale mahitaji yako yale yamekwisha kukamilika.
So if you've come here and you have your problem, you have your needs, believe your needs that they've been fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yamekwisha kukamilika.
They have been fulfilled already.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na imani hiyo ya kwamba nimekanyaga hapa, matatizo yangu yameondoka.
Have that faith that I've stepped to this field, all my complications have gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hakukuleta Mungu bure, amekuleta akiwa na sababu.
Because God never brought in vain. He brought you with a purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa machafuko,
That's why, for our God is not God of confusion, he's God of peace.
ni Mungu wa amani. Ndio tunakusanyika, alafu tunasikiliza mtu mmoja.
That's why we gather, then we listen to one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Midomo yote imefungwa, asikilize mtu mmoja.
All the lips will be shut and listen to one person.
Mungu ameweka neno lake hapo.
God has put his word there.
Wewe chukua kilicho chako wakati anaongea, utoke hapa na hichi,
You take what belongs to you at a time he's ministering. You leave this place with that.
na utatoka hapa mtu mpya.
Then you leave this person not the same person.
Bwana Yesu asifiwe.